Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amemtumia salamu za rambirambi na pole Boniface Mwamposa kufuatia kifo cha msaidizi wake mkuu Jonathan Togolai. Rais Samia ametuma salamu hizo kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kwa jina la Twitter. Ujumbe huo wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan unasomeka hivi: ninatoa pole kwa mchungaji Boniface Mwamposa kwa kifo cha msaidizi wako mkuu Jonathan Togolai. Nifikishie pia salamu zangu za pole kwa waumini wa kanisa la Inuka Uangaze, familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na ndugu yetu huyo mpendwa. Naombea utulivu, tafakari na shukrani kwa Mwenyezi Mungu katika kila jambo, kama tunavyosoma katika Biblia Takatifu kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza mpaka wa 20, Ayubu 1 mstari wa 21. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema, amina. So bana, wengi tulikuwa hatumjui huyo Jonathan Togolai ni nani, na wengi huenda ndio kama hivyo tutakuwa hatumjui, lakini inaelezwa kwamba jamaa alikuwa pia na kanisa lake, licha ya watu kusema kwamba hakuwa anamfuatilia kivile, kwani hawakuwahi kutambulishwa ama kuambiwa hivyo, lakini unaambiwa bwana Mwamposa akaweza kujibu ama kutoa majibu juu ya kile ambacho watu walichokuwa wanahisi. So bana kwa mujibu wa mtumishi wa Mungu huyo Boniface Mwamposa ama Bulldozer wa madhabahu ya Inuka Uangaze, anasema kwamba mchungaji Jonathan Togolai aliyefariki usiku wa Oktoba 21 atapumzishwa siku ya Jumatatu katika kanisa lake lililoko maeneo ya Tabata Segerea. Mtume Boniface Mwamposa ameyasema hayo jioni ya leo katika madhabahu ya Inuka Uangaze mara baada ya kukamilika ibada ya kwanza katika madhabahu hiyo. Amesema pia kutakuwa na ibada maalum ya kumwombea siku hiyo ya Jumatatu, na mara baada ya hapo safari ya kumpeleka kumpumzisha itaanza. Kwa hiyo bana, wale ambao mlikuwa mnadhani labda Mwamposa yuko peke yake, kwani hawajawahi kumuona Mwamposa akiwa na mtu ambaye anamuintroduce kwamba huyu ni msaidizi wangu kama sehemu nyingine. Kwa hiyo bwana, ndo hivyo, Mwamposa bwana ameondokewa na msaidizi wake wa karibu sana. Kwa hiyo zile kona kona na maneno kwamba hivi hivi na hivi, huenda bwana Mwamposa kamtoa huyo mtu bwana, si unajua toka alivyo 1 2 3 hivi, tunajua kwamba minong'ono ni mingi na tumeona kwenye mitandao kwamba watu wakihusisha hili swala na imani za kishirikina, wakihusisha labda hili swala na masuala ya kifrimasoni kwamba huenda Mwamposa akafanya hivyo ili avuke daraja. Najua bwana maneno ni mengi, so bwana drop comment kinoma noma, lakini usisahau kusubscribe, like, comment pia na kushare.